Akiongea katika nyakati tofauti, wakazi wa kijiji hicho wamesema ufinyu wa daraja la mto Mzwaro na watu kulima kando ya mto huo imekuwa sababu ya maji kuzingira makazi kila ifikapo kipindi cha msimu wa masika.
Kikubwa cha msingi, daraja ndio linazuia maji kiasi kwamba yanaleta mafuriko kiasi hiki. Kwa hiyo ombi kwa serikali wafumue yani barabara yani nani nyingine, daraja lile halitoshi kukizi mahitaji ya maji yanayotoka kule mbali kule misituni kuja huko.
Leo hatulali ndani. Angalia, kuna vyakula vimesharowana. Sisi ni wakulima wa ngano pia. Angalia, ngano ikisharowana hatutapata tena mtaji wa kuzalisha ngano. Kwa hiyo serikali izidi kutuangalia kwa kina kama alivyotangulia msemaji wa kwanza, ni halali. Ninaongezea daraja pale, serikali iangalie.
Mkuu wa wilaya hiyo Dr. Lazaro Komba, ambaye licha ya kukiri wazi kutokea kwa tukio hilo, amesema
Sababu ni mvua ya kutosha, lakini pia ndugu zetu wanaojishughulisha na shughuli za kilimo katika maeneo haya, sehemu wamekuwa wakilima katika pembezoni na njia za maji, na hivyo kufanya njia hizi za maji kuingiliwa na hivyo maji kutokwenda kwenye mtiririko ule unaostahili kama ilivyo katika maeneo mengine. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi wote katika wilaya yetu hii ya Kalambo. Kwanza, swala la kulima pembezoni mwa mito ni kosa kisheria. Kwa hiyo yoyote anayelima katika maeneo hayo awe anajua anafanya kosa kisheria. Na hivyo sisi kama serikali tutaendelea kuhakikisha sheria hii inasimamiwa, sheria hii inalindwa, na yoyote anayelima katika maeneo hayo au kufanya shughuli nyingine zote za binadamu zinazoathiri mtiririko wa maji katika njia yake ya asili, tutaendelea kuwachukulia hatua za kisheria.
hali kadhalika, endapo wananchi katika maeneo hayo wataacha kuendesha shughuli za kibinadamu kando ya mto huo, ikiwa ni pamoja na kuyahama maeneo ya mabondeni, wataondokana na athari za maji kuzingira makazi yao. Kutoka hapa katika kijiji hiki cha Singiwe kilichopo hapa katika kata ya Lyowa, wilaya Kalambo mkoani Rukwa, ambako baadhi ya nyumba zimeweza kuzingirwa na maji. Mimi naitwa Baraka Rusajo, ITV.
Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au boda boda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.